Dikai. Bwana Jesu kaso. Nirogone hewani mwalale mana. Jesu ni mucha na kila ngelo. Abantu wabure Baswahili. Jesu ni mucha kila wakati. Kila ngelo. Haleluya. Jesu ni mucha kila ngelo. Na kila ngelo Jesu ni mucha. Bwana sasa angu Yesu ni mucha niko na sababu ya mkasa huo. Chapshi sana kwa baadhi waendelea kufunya shilingi 50 kila itu. Huko kwa mtandao na kwa mtandao shilingi 50. Na wabona kila itu. Na bandugia kila ungi. Kila itu. Ai mwana wa dumane, ai chondo dumane, ai mwana ndediwe ndani. Umkufupa cha kondo huko bado wabonya bado. Abashinika tu. Abashinika bado kwa 2.1, nesida tayari ekata 1 million. Dabene nyuma ngono wabonya bado abashinika. Sasa ndugu ndibishome chakoni. Just guess and steering. Leka shimika. Ekuzidi kushimika, things are happening. Mwambie mwenzako things are happening. Kumanye iko mashi iselema gisuilo kila mushiki. Mashi kama mkanda gisuia kwa kikwa. Kwa lindi sana. Iko mashi meda ikana meshi, meda mashi mengi sana. Alimse deko na meda ikana meshi na mashi mengi sana. Samoda kwa maku. Kanda kuzuia mashi kwayaje? O kuba kuzuia mashi. Usezuia, usetime. Oku kulekeria na kwenda ina mashi no. Kukulekeria na kusenya na kuko kusekumiza, lakini kazo kuresist. Nukuja moda ukuita kono wa challenge na malago mazima. Mwambie mwenzako moda woduka. Ndogo zuilwaga hata sauti ishe yao ndogo zuilwaga. Oho kola wabonya bana galekerelwa. Mashika lekerelwa iembeloni. Waishi iembelo, eh? Basi mashika lekerelwa iembelo nyango ni mengi. Akadabonya bana. Akadasena kila kitorokonya. Lakini la kutakami kwa woni ugonjwa wa Joseph. Isidi kuna Joseph ndio? Abache tembe tembe Kenya anaishi Mai Mahiu. Ndio? Mai Mahiu. Mugondi sa ujai gari shika kaile waje. Jikuta jisena ki kwanza shika na break. Si ndio? Ila kushaimbiri break. Lakini shakame shika na kihi na side mirror. Mzee mbenye break na side mirror. Angu lugo, si ndio? Obo MCR shaimbiri break kai na side mirror. Lakini ijigare iji sha Emmanuel. Jabase ya Joseph. Jabase ya Joseph. Lakini la kushaimbiri ndeshina kihi break. Manyo. Ndeshina alafu la kushakami ndeshina side mirror. Eni sika na nyanya mengi. We don't have time to look behind. Eni shigare ndeshina sana nanyu. Daba sika nanyu bi kibiri. Therefore, igara sa ishi kashikwa Joseph zabasea ndeshina break na ndeshina side mirror na kuzo kuishtangala. Mzee mbenye kwa focus ya. Amen. Sasa nijo igare ndeshina break wala ndeshina side ni mbele mbele. Kama ni kona ndeshina machi kama kona. Aje shaidia huko dikaendeje. Kaza kushikire beshidia aje kunde oho. Kwa shirika. Nijo igare ishi. Difuko ovovelu kitabu cha Mabonyo ga Badumi, Acts of the Apostles. Kwa wazungu. Mabonyo ga Badumi. Mabonyo ga Badumi mstari wa 2 mpaka kuja wa 11. Gabadisha malagho ga kujoka. Kujoka kwani? Kwa Jesu. Na ndabe kuna nisigane kujoka kwa Jesu kwane faida yake. Its significance to me as a Christian. Kwa maana wakati mwingi nadasigana Christmas siku goni? Alengoni dikakisha Christmas bageni bacha chapati radekwa apetira chapati radekwa. Tena Christmas na madekadi? Eh? Manga. Tena Christmas kadeka manga wako. Basi ushakuwa kwa Christmas zaidi. Kadeka chapati. Na ni usi chapati. Christmas tena rasololo mana putu rabadekwa mpaka nadibe. Chapati radekwa na kio rabadekwa na dibe. Chapati tena rasololo heshima rabadekwa bainamba ya barabara. Tena.
Kudemanya chapati sijiko yako ya maana ngelo redu mapundu ndabaredeka mba inamba ya barabara. Chapati beredekwa ikansa jose jishe nende dugumu sikora nao nesikire bana bende dugumu bekata kadekelwa chapati kansa jose jikala chapati afu ananya sikora nao kwa msalama wao. Ebi kansa jose ama dekelwa chapati Jumapili mkate. Uzukusobia heshima chapati. Chapati ananya iko na kio sena baadaye bandu basibona kulala bazima bazima. Usikunukilo, si ndio? Nakalango chilombo aha shizungusho aha mono ajo emwa kwa beba badeka na kuzima na mfuko dawe kwa sanduku ukaangua siku dazanga kila ngelo kwa sababu itukuza mpaka shifike vita kubonya ba udekwa ndio kudekwa kushashi. Sasa ama matuku ya Christmas niko dikumbuka Yesu kufa, si ndio? Ashidukia mzigo sana. Lakini kabi Pasaka, si ndio? Pasaka daidukia mzigo sana. Kufwa na kuruka kwa Yesu. Alafu na labda wakati mwingi Pentecost. Lakini the 2 days, that is ascension, je tuku Jesu jokicha mulunguni. Ama matuku vandu ndebigi contemporary Christianity ndedi bongile ndedi kisingana sana. Kwa kini kisingana? Ubu Jesu ukaya na wanafunzi wake washukesha mulungunyi icho Thursday. Icho Thursday, wale ambao tunatembea na majira na inatusaidia katika maisha yetu ya kiroho. Thursday niko ikuwa the day of ascension. Jesu ushokie hao Mulungu ubuye uburie kwa ndee. Sababu ndonesha eh? Sasa ubuye kwa ndee kwa Jesu kwa Mulungu. Sasa Jesu enda ukaoneka ya matuku 40 na wanafunzi wake. Kiboneka ikisema nini moni? Nini moni? Wamukarumiria, wamudeberumiria matuku alinga 40 days. You can count from the day of resurrection to Thursday, this Thursday, each Thursday. And then after those 40 days, he ascended, ukashoka cha mlunguni, kabuya kwa Abba. Wendabuya, bas, after 10 days, the day of ascension, kuma vitu kushokie, after 10 days, Roho mweli wa yabali, udasi. Now you can count from Thursday, Roho mweli wa basema. Quick mathematicians, from Thursday, 10 days from Thursday. Yes?
Monday.
That is next Sunday. Sindio? Yes, 10. Sasa kitu the day of Pentecost. So expect next Sunday, bandi mshekelie angu Roho mweli wa basi. Those days are very significant, very important katika maisha yetu sasa Kristo. Kabisa manya atembea ituku Yesu avalo okaba chila machilo Yesu kama msalabani, you will be irrelevant. You have to be contextual. Ituku afwa okaba chila Yesu avalo, it will not bring meaning. Sasa idimeji ni njuma mbili baada ya Yesu kutoka hao mbinguni. Uenda kuchila bana bake wanafunzi wake, basi na ukasema sasa kuna babuya kwa Abba. Nao nasoma maandiko hapo katika chuo cha Mabonyo ga Badumi mnyango wa 2 mstari wa 2 mpaka mstari wa 11. Wabashamala kwa Yesu kutoka mlunguni. Na malako aga pia gaandikilo kwa chuo cha Mweli Luka mnyango wa 24 verse 50 and 53, and also John chapter 16 19 to 20. Baba shamala kwa Yesu kujoka. Sasa uku kujoka kwa Yesu koko na faida yake na maana yake kwa mwimo na oh Mkristo waiteko. Maandiko aga gidiko andikwa ni uhumu Daktari Luka. Nakumbuka ngelo ndasi kita Daktari Luka Luka. Luka udeka daktari. Daktari wa kutibu bakongo. Maana kila mtu wagilo na burumiki wake. Sasa yeye udeka ni daktari. Na ukaya daktari asi ukaandika chuo cha Mweli Luka, Injili na Mabonyo ga Badumi. Ukaandika vitabu vivi. Hivi vitabu vivi uviandikie, odeka ukiandikia mndu ubangwa Theophilus.
Ani? Ora Theophilus.
Theophilus.
Ni lugha ya Kigiriki, lakini ora wako Theophilus. Ora Theofilo. La Theofilo ni rina ja Kigiriki, siko kuna rina ja Kidawida Mwakio. Sawa, eh? Mwakio, Mwamburi, Kidasi, Idago. Sasa aje Theofilo in Greek yamaanisha uja ukundaga Mulungu, the lover of God. Theo ni Mulungu. Philos ni love. Theophilus, Theo, love of God. Theo ni Mulungu. Sawa sawa, eh? Sasa ubwana kwa Theofilo, uja ukundaga Mulungu, uja mkundi Mulungu. Yaani ubwana kahora kwamba bwana niandikia ga malagho nimanye, kwa sababu odeka mkunda Mulungu nandi ukamzira niandikia ga malagho nikimanye kiko ghabana. Basi ukamwandikia chuo cha Luka, kambonya Jesu uvaloge, nakasigola kikasira nje. Nakabeka zo kumwandikia chuo cha kare. Niko ahora kwamba Theofilo, naandikie malagho andenyi ya chuo cha imbiri, the Gospel of Luke, chuo cha imbiri. Malagho mudaye bonya Bible study kwa kavereke. We are doing Bible study in Samuel. Chuo cha Luka. That is chuo cha imbiri. Ghamaza rose Jesu orezoege kuribonya na kurifundisha. Hata ituku eredologe aingu mulunguni nyuma ya kubilagira kwa Roho Mweli badumi bake ore bisaguyege. Sasa wabeandikia umundu woko nabea ubangwaga Theofilo, uja umkunda Mulungu. Eri uja mundu upate kuelewa ga malagho seri getokege. Sasa Luka ukaandika gose, lakini ukazoya na kujoka kwa Jesu. Na narumiria kitaponi, ini na oho ni mkundi Mulungu. That's why you are here. Isiveni niweke Theofilo, contemporary, we are a contemporary Theophilus. Theophilus, mimi na wewe, and that's why you are here. Kama kusema mkunde Mulungu na kwashaga. Uko mundu usimkunde Mulungu, there's no doubt. Uko mundu washangera uko mavunde. Watu ikanise, ibe shana ikanise nende kwa mavunde. Kwasha aha kucho Mulungu ni Mulungu akumkunda. So wewe ni Theophilus. Wewe ni Theophilus, lover of God. Mkundi Mulungu. Kwa Kidawida gabaga uhu mkundi Mulungu. Umkunde Mulungu. Sasa aga malagho ga umkunde Mulungu, imo na oho, gababonya kazi kwako imo nene na bazima bori. Kwaki? Aga malagho gedeandikwa eri ubwana umanye usahihi wa malagho agashe Jesu orekoge wabonya usahihi. Na ukasagua the right person, a doctor. Kwa sababu daktari yeye hufanya mambo na experiments na usahihi. Ndio bakune kebuka akasukuza kwamba unless huyo daktari ni fake. Lazima ufanye experiment, uende lab, uhakikishe, basi aga malagho, basi koko na ishida, kwa hivyo you can start medication because of this diagnosis. Okay? So daktari, angu deka daktari na ujuzi wa daktari, this guy Theophilus chose the right person ili upate the right information about this our Lord Jesus Christ. Uhu Jesu mwana wa Mungu. Now, Luka wazoya na kujoka kwa Mulungu, ima wendele na malagho mazima. Sasa uku kujoka kwa Jesu koko na maana yake kwako ini na oho mkundi Mulungu. Kwa sababu Jesu odemeria huduma yake ya kimumbi hapa ulimwenguni kwa miaka ida? 3 years. Si ndio? 3 years. Odemeria 3 years. Sasa ascension, kujoka kwa Mulungu kwa Jesu, kwabaneka picha kwamba Jesu wameria huduma yake. Sasa wawazoya, eumeria huduma ihi ya ndonyi kimbi. Sasa wajoka, wadazoya huduma zima mulunguni. Sa mzuri. You know, mundu kabusirwa no kuimu, huo ni mzuri, si ndio? Ameinuliwa juu. Ama si ndio tunaimba? Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu. Sasa Jesu wajoswa kubonyera kwamba sasa yeye amemaliza huduma yake ya duniani ya mwili. Sasa wandazoya kazi.
Na sena wadazoea kazi saa mzuri, kwa sababu Biblia inasema kwamba he is seated at the right hand of his Father. Amesema Biblia huko. Ambaye kuna wale Biblia. Na itana huku kidongo kwa mkono wa kibomi mwa Mulungu Aba wa ndigi.
Rose.
He is seated. Tena inisha kule lote. He is seated. Sasa wazoea waketi sasa sa mzuri. Kwa hivyo itana Jesu wameria miaka 3 ndweni wajoka sasa ni mzuri. Mzuri. What does it mean? Sasa cha ibiri kukujoka kwa Jesu ni kwamba sasa kujoka kwa Jesu kwambika omoni sa msimi wa ndigi rose ra kira, ndigi rose ra urumengu wose. Angu mndu kajosa mndu wasima. Yeah. Hata kabionyi mashindano hao mndu kasima dadampika ndo. Mndu achambie wasima wachatima dadabuduka ndio sio kuluku. Tamga mpika ndo mpika ndo tushangilia kando inakuwa na maana yote kweli. Anainuliwa juu kwa sababu ameshinda. So point number 1 ni kwamba Yesu ameshinda yote. Mwambie mwenzako Yesu ameshinda yote. Ameinuliwa juu. Amen. Yeah, ameinuliwa. Kwa hivyo sasa wasima hose. Na kama wasima hose nikia abo wasima. Kasoma Ephesians chapter 1 verse 20 to 21. Dasema kwamba he is exalted. He is risen. And he is seated at the right hand of the Father. Ephesians chapter 1, 20 to 21. And therefore, he is a victor. Yeye ni mshindi. Mshindi anapewa kiti. Mshindi anatulia kwa Baba. That means kwamba sasa ndigi rakira nderina ndigi nderina nguma andenya maisha gako. Ndigi hata za makongo nderina nguma andenyi kwako kwa sababu Jesu wasima. Niko kanisa kwamba urumwengunyi koko navuga na wasi ela kayenyi na irumirio kwako angu na musimie burume mengu. Yes. Ndigi ra burumengu ubu asibile samzera hata ndigi rakihi hata ndigi ra siasa derina nguma. Kizala bado asubuhi kwamba even politics have power. Raba shakafanuku. Raba endelea lakini raba shakafanuku. Politics reko na ndigi. Ambaye kufunye kwa Jesu, rikufunye kubonye uamuzi useko. Kai kabisa uri kubonye uamuzi sangondi, unabonya uamuzi. Eti kuchamanya uru anakubangu sasa bwegu. Niko kwa bwana daba every time we are regretting. Why? Kwa sababu we allow the power of politics to reign in us instead the power of Jesus who is seated at the right hand of the Father. Ndigi ya Mulungu ikaye ande nyikono, erineke maamuzi igesa kuansha na kubonya maamuzi kiboi kiboye. Lakini mndu asha hey, mwana au mzee kitabu cha shilingi baba muno mzee mbona hata ndona faida hii. Too late. Too late. Kwa sababu politics have power. Lakini hata rikaye na ndigi zaki nderitima rikaye na ndigi kuchumba ndigi ra Jesu uko kiti cha nguma cha Mulungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Yes, he is reigning. He has power. Uko na ndigi rosi. Kwa hivyo lekasha kwa sende ya maisha yako na maana kuka aha lakini sheko ila kwa sababu kusumbuka ngolonyi kwako. Leka sumbuka. Huko humo kuna ndege kuchumba. And he is seated. Now ni Jesu mwana Mungu. Sasa he is king. He's a king. Sasa ni mzuri. Nodwa sasa kwa mbona vikizungumza na mwoni ufumirie lala makulu machini vision na mwoni mbonye baada sasa hii hayuko katika hii status. Sasa ameinuliwa sasa. Kwa hivyo lekasha kwa sende ya maisha yako ni java kii ni nyava kii. Kwa sababu huko utabonya baba wabusirwa ameinuliwa juu. Kazi gana kwa hiyo birio basi kwa bala kwa pata ndigi kwa sababu kimbire leka kubaluba iko deka ndukumu igondia sagala na bwana mkaza kora kwa wiki hii barika badawana sijui badawana nabai lakini na bamrika Only this week. 7. Sasa leka kukumbalwa vanakumoni kwa sababu dekona mzuri wabakumanya zaidi. Leka sumbulwa niro hali uko naro la kusumbua sumbua kwa sababu dekona mzuri na ameinuliwa juu. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu. Sasa ameinuliwa juu, lakini he is not just dormant. Ndio uketie boru. Biwa keti kufumini boru. Jesu. Biwa keti boru. Biwa wamusirwa. The Bible says anatuombea kwa kuugua kusikotambulika. So he is interceding for me and you. Ukisoma Injili ya Yohana 16 na 7 na 8, Yesu udelombia wanafunzi wake. Kabilombia tu na kabla kwamba Bwana sina nawe bilombia abakuniki. Eri niende mkae kwao. Imu nikae ndeni kwao na mbo ebele mkae ndeni kwao. Lakini sina nawe bilombia si abo bangi bekeri. Hata abaje bichaka biba bichilia na kurumiria kwenda kwa jao. Those who will be disciples and followers later, years and years, Yesu akawaombea kwa Mulungu. So Mulungu wamere kukulombia ini na oho. Dalombelo kutu. Hata imo nikadasa kulombie kwa mere kulombelo Yesu kitambo. Mabwenu kwa lombelo kitambo. Abasi kudo worie. Kwamba si aba bangina bebelombia disciples wapo bekeri, lakini hata abo mcharumiria veke Theophilus basi babishabonya bada mcharumiria. And me and you, we one of the Theophilus of today. Kama kwa rumiria kwamba namere kulombelwa ni Mulungu Yesu, lakini hatita koni ewa sea kufumbisha nguma cha Mulungu wabalombi obonndo lala, kwa sababu kwake kuna kio na dime, kwake hakuna usiku wala mchana. Wabalolombia sena kwa kuugua kusetambulika kuba balola na bakulombia oho na imu. Nikichaba kubonya sefume kwa shetani, nikichaba kubonya, nikichaba kubonya sefume kwa shetani, nikichaba kubonya sefume kwa shetani, nikichaba kubonya sefume kwa shetani, kubonya sefume kwa shetani. Hea hea Yesu seche, hea hea Yesu seche, hea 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 Yesu seche. So kwa lombelo Yesu sereta kono wake tuwabe kulombi. Hapana bakilombia wabakulombia o individual. Kwa hiyo mizigo yose kwa iduka kwa kudukishika tu kwa virango ndio kuidima. Kwa sababu tunapomtumikia Mungu, he is the only person who can direct and give us focus katika huduma yake na kumtumikia. Ni Mulungu peke yake. Kaibonya kidamu ndo kubonyama. Na kaibonya kidamu kwa kubona mashida bora. Utawekwa side. Mai mashika davika kando. Sa mashika bahari, mashika bahari ndio mkabucha. Maisha wewe. Aba ndio basi. Ndikaa na mchafu. Yakadaka na vila viko moyo, samaki, watu kakaogelea, ndiko vikala. Lakini kakola kwa afwa. Ndio kaya mashi. Kwa kaya kaya kidogo saa nyingine inabeba na tupa kando. Unajua hivyo? Ndikaya bahari ndikaya mchafu, ila je ushashi. Kwa uchafu wote utawekwa kando. Hata kafa ndio kuna faida kwa maji. Weka kando pale. And therefore nirumirie kwamba Yesu wabalilombia. Lakini point number 2, nikaye na Bwana confidence kwamba Yesu abadibona. Yaani Yesu ababela abadibona. Kwa sababu Yesu abakaya na ukitiboru na usikuona. Abadibona. Ebe Yesu ka uketiboru nakafunga meso uka wana business na kasema anatuona, ameinuliwa akaketi katika kile kiti cha enzi kama mfalme, anatuombea, lakini anatuombea akiwa anatuona, anatujua. Amen.
Na nika intimidated na sauti nyingi. Usedikie lwaka lwa giande lwa Mulungu kumudumikie na kudikie lwaka luzima. Other powers riche ndikusema kwamba aleka bonya. Bonya kumanya kwamba uja wakuneka hiyo authority ni Mulungu wabakubona, na amekupa uwezo na nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa. Hapana, si bonya. Jesu wabakubona na wabanibona. But sometimes we normally struggle too much. But lakini vile ni omwana omuntu nubona sawa unaikara sini kwamba narumiria kwa Mulungu baba ni Digros. We normally recite it each and every time. Na vitabu dakika na mzima ikanakuwa narumiria kwa Mulungu baba ni Digros. Mbi Mulungu na Mulungu. Like sometimes we normally just recite. Daba kwa narumiria kwa Mulungu baba ni Digros, lakini in real sense anda iko hapo kwamba narumiria kwa ndigiri muzima. Riko nangi riba rikae nangi chumba bomu. Ingolo iko bomu. Na ikasema kwamba narumiria kwa Mulungu baba ndigi Ross. Why don't you believe what we say? Why don't you walk our talk? Why don't you believe what we profess? Ichisha kwabagora chirumirie. Narumiria kwa Mulungu baba ndigi Ross. Why? Kwa sababu Yesu wabana bona. This is an unchanging and not hibernating Jesus Christ. Yaani ni Yesu usebadilika. Habadiliki. Ukala waje lakini ndio vifuma kwa chef bebe uzokugenda uzokura. Wacha nikae kidogo break na baadaye niwe nize kuombea watu wako. No. He is an unchanging God. Yeye habadiliki. Yeye ni Alpha tena Omega. Kwa hivyo yeye ameketi pale anatuombea na anatazama. Yeye focus yake ni maisha yangu na maisha yako, jinsi tunaweza kumpendeza. Letu tunalohitaji tu ni kumwamini, trusting. Ama siku bora, trust and obey. He is an unchanging God. Ndio badilika. Manya maloji yabadilika. Si ndio? Wabadilika maloji ukaenda makenyi wabe wachimu. Si ndio? Ukashuka avocado wa green, green. Ukaenda kwa maua maua wabe wakiwa. Wa ndugu sama maloji. Na o na iko sana badilika badilika. Habadiliki. He does not hibernate. Hibernate. Aweza kusoma baba kala za hibernation. Katika biology kuna wanyama ambao wana hibernate. Is it? Abantu babashoma. Mwali bakamala. Hibernation. Kipindi cha peo ichi ile kwenye mandu kusema bona kutu. Zina hibernate. Ndio ringi ya pangenyi angu kipindi cha peo cha kaiya kaiye mpaka itu kindo ifumaka. Iruba shifumaka na muruke wangia kwa bonya ba nko fumaka. Hibernation. Na riko ya kuno ngozi sashoka kuno ngozi ikafuma kwa kashabeni zima ichenjisha yako ya kuno ngozi hibernation. Sasa Yesu ndio kuno ngozi. Wewe kibe kwa green kesho kwa chini. Yeye ni Alpha tena Omega. Mwanzo jinsi alivyo, ukawora huwa kurasimia anakubariki. Ukawora kwamba kuboresha wa kuboresha. We just have to accept and believe his promises. Haleluya. Yeye ndiye habadiliki. Usha Mulungu akufanikisha inguo, hata kesho atakufanikisha. Usha kubonyere kafaulu jibeji, hata kesho atakufanikisha. Aliyekufanikisha kwingine, hata sasa atakufanikisha sasa. Kwa sababu obondo badilika. Ndio kwa sababu damu. Mungu ndiye Bwana tubonya huko. Na Bwana mimi sibonya kesho bonya kesho. Yeye habadiliki. He is an unchanging God. Na kama huo ni Mulungu usebadilika, he knows and sees what is happening today. Anajua hata wewe manya wasimu kwa wewe. Kwa sababu yeye ndiye habadilika. Ila kwa sherehe kundikana ni kaye mloli kwake. Kaye mloli. Kaye mloli kwake. Kwa sababu hati takoni bado waongoza roho ra bandu, waongoza bandu, hata abashe babasumbuka na matatizo na bwasi wa ulimwengu huu, bado Jesu oko ando mweru nesime oka aja abanibona abalobia. He is seated at the right hand of the Father. Na kwa sababu ya kuhusirwa kwake mlunguni, lazima dikaiye na Bwana obomwendia kila ngelo na kumrumiria angu oko moyo. Haleluya. Na sena batisiga.
Kwamba deka na Jesu ko moyo. Hata iriso zhake ndezhiko wejika adegere. Wawa hurumia wandu ko kila ango. Hata kukaye Amerika, hata kukaye Saudi Arabia, Jesu kunu kwakenda iriso zhake zhaba kubona tu. Na waba kudukia mahitaji gako na maisha gako. Hata kukaye Nairobi, hata kukaye hao, kukaye Kisumu, kukaye hao. Iriso zha Jesu zhaba kubona kila mndu. Na sina umoni, wadabakia kila mndu kulingana na lukundo lwake. Ndo wora kwamba, ai, dibe nabaloma na bandu kuko Dabida bengi, kwa ni sikiri hata bandu kuko Amerika kwanza. The moment you start calling him by faith, you receive his blessings. Bwana Yesu asifiwe sana. We only need to trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. So, leka sumbuka akili, because we are in the age of people who are suffering with mental illnesses, mental stress, drug abuse, GBVs. GBVs, they are what we call gender-based violences. Nyumbeni kwabulwa, ikusheka nsenya, sasa mdamana kinenga lugha kabisa, ameniona, ameniona, lakini kumbe ikwao kola zito kwa unajifariji tu, ameniona, tulimwinua Yesu, kumbe ni stress kwa waije. Yesu analio. Ya, katika hizo changamoto zote bado nakuona. Haleluya. Unajua huwezi jua watu wakija hapa kanisani wako na nini. Ukiketi na mtu individual utajua kwamba kumbe mtu ndeka eti na time bomb. Ile time yalipuka. Kwa sababu kila mtu anakuja na issues zake. Issues. Issues. Lakini kati ya hao wose, in the midst of those sufferings and struggles, social injustices, mateso mengi, we have a God who is present. Our Christ is present. We are not left alone. Mzere mbenyi, we are not left alone.
We are not left alone.
Anatuona. But point number three ni kwamba we have a responsibility. Deko na jukumu rebonye. Soma verse 11. Verse 11 nakora. Wele Wagalilaya, niki muzighana hano kwihu sha mulunguni? Huu Jesu wadwalwa sha mulunguni kufuma koni, uchavuya koni huhu, saijikoni mwamubona ukighenda sha mulunguni. Jesu unaenda wanungi bake ku aje. Ilikuwa ni the Mount of Olive. Walikuwa katika mlima wa Olive, the Mount of Olive near Jerusalem. Katika jiografia ya Middle East, Jerusalem iko karibu na huo mlima Mount Olive. So Yesu naenda kashuka aje, basi baja bakabakia, ewe wenda shuka huyu, bakabakia membo yake. Babakia bo kuzigana huko. Nijo nengena babakia. Biblia Kizungu, they were just staring. Na imagora gazing. They were just gazing. Babakia kuzigana no kwihu. Na hiyo akora kwamba niki mwabazighana no kwihu, si ndio? Babakia bakishindika bo kugira membo ideka vyani. Niko bandu babi bakafuma, malaika babi. Kabazera, niki mwababonya bandu? Mwabendelea kushindika shindika. Uhu Jesu sejikono wafuma konyi ukadwalwa mulungunyi, uchavuya se? Haleluya. Niloli Jesu uchavuya, Jesu uchavuya se? Ama sikuli bora? Niloli Jesu uchavuya, niloli. Ama? Uchavuya se? Why? Aba malaika kabazera kwamba lekeni bakia kushindika shindika. Manya maisha geshindika genza biasa. Bandu beishi maisha geshindika, baraida ndo wakati. Kwanza banafa maskini. Rakabi, ni bandu bekuwata sana, sababu ndakana vilunga, ni beshindika shindika wobe. Bandu sina msimamo katika maisha. Ilagho shikatokea basi mundu kasaka kushindika kufuma idi beji. Ngo midamina kwa kwamba kushindika ndo kubonya bandu. Ndo kusia. Kwamba leka shindwa ishi. Ubu kesho kushindwa njibu iba zaidi. Kushindika ndo kusia. Sasa malaika basi ya kwamba lekeni endelea kushindika shindika hawa. Huyu Jesu kono ndo kuibu ubuyala se. What do I mean? Kwamba aba bakundwa malaika wabazera kwamba lekeni endelea kushindika. Zoeni kubonya ilagho jimu, eri mukulwa mukubonya ilagho jimu, angu uchavuya. Amen. Angu uyala, atarudi. Sasa ukavuya huko, na mko Wabishinika huko. Fuma Jesu waenda bado wabishinika tu. Fuma Lord azokulipa babishinika tu. Na sababu na hivyo jibu kitangaza 100,000. Na kuna wanaomba kushinika, kushinika ndio kusia. Bado unashangazwa. Mimi hata sikupiga makofi kwa sababu I'm expecting God to nishangaza zaidi kesho. Kwa sababu yeye ni Mungu wa kunishangaza. Kushangaza. Kwa sababu naye manya debate ni 100. Next week Jimmy katangaza. Au anatangaza 110 ama 150. Kwa sababu najua yeye ni Mungu wa kunishangaza. Kwa hivyo sitashangaa sana. Kitu kilichopo sasa, nataka niwe sehemu ya kushangaza watu. Amen. Yeah. Kushunwa bandu, ukaye sehemu ya marasimio geshunwa bandu. Sasa kaka mtu shangilia tu, ilifika na wakaba makofi. Utakuwa spectator mpaka lini? Be part of the game. Amen. Mwambie mwenzako, be part of the game.
Be part.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Igongana nende nashi. Lakini isagala nashi shiroki. Na wasikala tuchemka kabisa nisia ndo nyala lakini sikule kusia. Yaani Mulungu awe kwamba angu waenda Jesu uchagha na angu uchagha dibonye la majibu. Do something. What are you doing? Because we are supposed to be active katika kumtumikia Mulungu. Dibonye la majibu. Kwa bebonye la majibu. Mulungu atunekie talanta nyingi eri diendelee kuboresha kanisa for the edification of the church. Digendelee kubonya malako mingi ndani ya kanisa. Maana bado dabashirika tu. Unashangaa mpaka lini? Hebu tunatangaza choro chao ya baba shaka. Huko mtu mata bado hata mtu funyile shilingi yake. Sikusema 2000. Huko mtu mdago katu wameseria. Siri afu naye tukashawa kushirika. Unashangazwa na nini? Bwana washangaza, washangaza. Hilo lombo sikulitasa tena kwa sababu mimi naishi Mulungu hapo, ni Mulungu ba omono anashangaza kila siku. So sivitarajia mshangaze na nimshangaze zaidi kwa sababu yeye ni Bwana kunishangaza. And therefore be part of the game. Sijui niche kwa jumia leo ule bantu dabe akachoro ngomanya leo dabe akachoro. Kwa sababu bado people are just washirika shirika sana wanafunzi wabazakana Mulungu. Irama la madabasha kachoro nilo lichoro cha banyaba chiabwaga siku na wewe malenga msere u Jesu vyana. Nilikwambia kwamba pale mimi sioni bush, naona choo kimejengwa tayari. Only that I cannot go and do my things there because bado, but katika ulimwengu wa kiroho tayari. Hata ngakaida sasa idea kula labda ukuta kwa choo tunazunguka kama baronda. I assume this is already a building here. You know we walk by faith. Natembea kwa irumiri?
Room.
Sasa lekenyi shinika shinika dibonye la wajibu. Mulungu atuleke marasimo mengi ande ya maisha yetu. Na sasa wana basubuhi hata momba Mulungu tuneki wabakunda angu yaga kusho duko nikiritumia nisha. Familia tuzikute sawa sawa. Akasema marasimo yose Mulungu tuneki. Hata ng'ombe Mulungu tuneki wiko sawa sawa. Leke sita milalisha mazozoni. Mesa Mungu anakuwa ng'ombe alalisha mazozoni malolo mpaka au nanya kuna balala baba. My goodness. Na sena kesho asubuhi kokio saa 11 kwenda chunguza na ndonyo. Au kalaso na isege hata picha kwa hapo. Abi pati nela na isege ng'ombe. Ni alomba tu Mulungu shako shako kwenye kazi yako ni ng'ombe ile kulasa ni ya kufariji tu, lakini kwa sababu sasa ng'ombe balala mazozoni kulaulangia mpaka hivyo barani. Na Mulungu kudeke ng'ombe na asubuhi be kwa kama na ng'ombe lifunya mara bala kwa ng'ombe ifunya mara ikinge zu nini chazo ni stupid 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 stupid. Yakuzana ya kuzana stupid stupid. Na kikombe chako cha mwanusu. Kwa sababu hutunzi kile ambacho Mungu amefanya nini? But we are given a responsibility. Mungu anatupa jukumu la kufanya. Wakati tunamngojea fanya nini? Arudi. Utamu ndo Mulungu kunekie kama kwa utamu kama Mulungu kunekie kwa abishabana Mulungu kunekie watu watunzi. Wakati nila kubonya ba kumbeseria. Sebe sebe kuasha niko lizo kubonya ba. Lizo kujitayarisha wakati ni sasa na kama si sasa sasa hivi. Mulungu nitesie. We continue waiting for the second coming of our Lord with expectations and Preparedness. Hata harusi katangaza kwa balongo nawe keto sikie bandu bonye malangako nichikunazo kutayarisha, si ndio? Katayarisha kwamba harusi kwa ndiko na harusi siku fulani. Wazoea kwashashia kwesika vandu bishaka ki beshona madera mishone madera gashona ngida gera cha kimurusha. Gera cha kimurusha. Hakuna tuke madera shona. Gera rafu mahao. Haya, bero madera biro basuti okumoni kujaki tuku kwenda bada ni matayarisho yote, preparedness, ndio? Sasa hata itakoni ikipesa ya Yesu yafana dikaiye bandu wejitayarisha. Tumie talanta ambazo Mungu ametupatia kwa sababu we will be answerable before God. Akija haji tena kama mfalme, haji tena kama bwana. Ndio kira be kachancha kira kama besero kachanzo kia. Akija anakuja kama hakimu, as a judge. Ngondi riende mkono kwa kibomi, mburi riende mkono kwa kibaka, atakuja kama judge. So he will come as a judge. Ili kila mtu pokee irasimi zake na ifumu zake kwa agaja goso kwa bonya ande nyamuru mbinguni. Mulungu uditesie na uneke ndihi dishereke nikimanya kwamba Yesu aenda shana kuliku lakini ubyase. Lakini baada ya matuku 10 from Thursday nguvu ya Mulungu isea on Saturday, on Sunday Roho Mwelu na Roho Mwelu kasea, basi chapata ndihi ibone the new birth of the church. Ikanza jia barabasi jia mka kupya ningo ikanza na valwa bona bantu kubonya malako deda na ndimi, ongea na ndimi. Wale ambao hawezi kuomba wapate nguvu za kuomba, wale ambao hawangeweza kuombea wagonjwa kapona wapokee uponya, wapate nguvu za kuombea wagonjwa, because it was a game changer to the church, the downpour of the Holy Spirit. Ilibadilisha kanisa. Ndivyo vikilomba vilika na Yesu kana Gethsemane. Yesu lombaga bishara kwa wenye bashira mdilu, ndio? Na nike Bwana ndo nduma mkisha take isaji mwe. Waenda sana ndo lombe eu biaga sana bachana kadiloni. En David mata kulomba. Lakini baada ya Roho Mweli kusea, Paulo na Sila wanaomba mpaka minyango yake ya jela yabaruka. Amen. Wanafunzi wanaomba mpaka mambo makubwa yanafanyika kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Hawangeweza hata kuponya. Wakati kanya na Yesu, baada kukaa baba wakongo Yesu useko na kulombia mkongo kuna pepo. Kacha mlombia ndio uonesha. Kacha mlombia na Yesu shaka akaza ai kivala chisena irumire. Na Yesu kamlombia kamoja bana kaoresha. Tunamkamza ai Bwana chukumlombia moyo hapa wanafunzi wako bamlombia bandugu bako abata ndio oresha. Yesu kambikira mkono kaoresha na baadaye kamkotembele Bwana le. Kwa kisi asala kwa kumlombia kumhoresha. Ida mlombia ukazarwa ghamu ndegi dimikaga ila kwa kufunga na kuomba. Lakini baada ya Roho Mweli kusea, wajamaa wakadai bikira mkono, Acts chapter 2, chapter 3, walo bikia mkono bantu baoresha. Wike Paulo bantu balumwa choka ababalombia baoresha. Wike Paulo kuna yule bwana alikuwa anaomba, ukisoma Matendo ya Mitume alikuwa kwa dirisha wakati mhubiri anahubiri, Paulo anahubiri, jamaa yule dirisha na kio akaanguka. Alikuwa anaitwa nani? Eutiko, is it? Alipoanguka ukafa. Baadaye Paulo akaanza mrendeja kamlombea karuka, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwa katika maisha yao. Let us anticipate for the coming of the Holy Spirit because he is the game changer in our spiritual life. Atabadilisha maisha yetu. Mulungu turasimie uneke ndigi nimanye kwamba Yesu ushabuya sena na niendelee kujitayarisha kwa kuendelea kumtumikia. Ndibuke Kristo. Let the Spirit of the Lord come down. Amen. Let the Spirit of the Lord come down. Let the Spirit of the Lord from heaven come down. Let the Spirit of the Lord come. Oh, let the power of the Lord come down. Yeah. Let the power of the Lord come down.
Bwana, wewe bado ni mwaminifu, wewe ni Mungu, uwezo na nguvu na mamlaka ni yako. Bwana, simama, tutie nguvu katika changamoto na challenges tunazopita. Mungu, bado wewe ni mwaminifu, umeketi, umeinuliwa juu. Wewe mwana wa Mungu, tutetee, tupiganie, tusikie Bwana, wewe unatuona, wewe ni Mungu mwaminifu, umesema hautatuacha. Hata sasa tunakuhitaji. Sante Bwana kwa sababu unatuombea kwa kuugua kusikotambulika. Sante Bwana kwa sababu utarudi tena. Tusaidie tukatumie vipawa na Bwana baraka zote ambazo umetupa katika maisha yetu, tukazidi kuendelea kutumika na kuifanya kazi yako pasipo hofu, kwa sababu Bwana wewe ni mwaminifu. Tutetee Mungu, tusimamishe, tupiganie na ukatupe moyo wa kutumika zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini.